Kwa jina naitwa Ernest Mafimbo Ndamo, mstahiki meya wa manispaa ya Kigamboni. Tumepitisha bajeti ya bilioni 53.4. Ndani ya hiyo bajeti tuliyoipitisha, ndani yake kuna mishahara, lakini sehemu kubwa pia zaidi ambayo tunaangalia sisi kama wana Kigamboni ni maeneo pia ambayo yanagusa jamii moja kwa moja. Kwenye upande wa maendeleo tumetenga bilioni 16, tukiamini pia tutagusa maeneo ya elimu msingi, elimu sekondari, lakini pia tutagusa mambo ya afya kwa ujumla kwenye zahanati, vituo vya afya pamoja na hospitali zetu za wilaya, ikiwemo na hospitali ya wilaya ya Kigamboni, lakini pia na ile teule ya Vijibweni. Lakini pia katika bajeti hiyo hiyo ya maendeleo tutaenda kukabili swala la miundombinu kama ambavyo serikali imetoa maelekezo ya miongozo. Tumelazimika kutenga at least 10% ya bajeti yetu ya maendeleo kupeleka kwenye miundombinu. Najua uhitaji wa miundombinu kuiweka sawa kwa Kigamboni ni bajeti kubwa, ni bajeti isiyopungua bilioni 35.7. Lakini kwa namna ambavyo na sisi tunajitahidi kwenye kuongeza vyanzo vya mapato na kupanda kwa bajeti yetu, hicho kutokana na miongozo tulichoelekezwa, tutahakikisha pia zinatatua changamoto za miundombinu kwa kiwango cha nafasi ya uchumi tutakaokuwa tunaupata. Ombi letu kubwa, tuna imani pia serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan inatuelekeza nguvu kubwa kwa manispaa ya Kigamboni, kwa vile manispaa hii ni tofauti kimaendeleo ukilinganisha na manispaa nne zilizobaki. Kwa hiyo bado tuna ombi kubwa kwa serikali yetu kwamba ituangalie kwa jicho la kipekee na hasa kwenye hayo maeneo ya miundombinu, lakini pia na maeneo mengine ya uwekezaji. Kwa hiyo tuna matarajio makubwa bajeti yetu ikienda kwa namna ambavyo tumeipitisha na mahitaji yetu, basi tuna nafasi kubwa ya kuja kutekeleza majukumu yetu kwa maslahi ya wananchi wa Kigamboni.
Leo kama ambavyo tumeweza kupitisha bajeti ya manispaa ya Kigamboni ya shilingi bilioni 53.8. Katika kupitisha bajeti hii, kama ambavyo tumeweza kuona, tumejaribu kuelekeza zaidi kwenye maeneo muhimu ambayo yanagusa moja kwa moja wananchi, ikiwepo kwenye sekta ya afya na sekta ya elimu. Kama ambavyo tumekuwa tukiona kwa sehemu kubwa sana mahitaji yamekuwa yakiongezeka sana, na yamekuwa yakiongezeka kwa mfano kwenye sekta ya elimu kwa sababu ya ile sera ya serikali ya kutoa elimu bure kwa watoto wote. Hili jambo limesaidia sana kwenye kuhamasisha wanafunzi wengi kupelekwa au watoto wengi kupelekwa kwenye shule. Kwa hiyo unapokuwa na ongezeko kubwa la watoto shuleni, manake kinachotakiwa ni kuongeza miundombinu ya elimu, ikiwepo madarasa, lakini ikiwepo swala la madawati. Lakini tunachoshukuru ni kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Suluhu Hassan ameweza kuleta fedha za kutosha kwenye eneo hilo, na baada ya kuwa ameleta fedha za kutosha kwenye ujenzi wa madarasa yale ya Uviko, kwa mfano katika halmashauri yetu sisi tumejenga madarasa 38, kwa maana 34 kwenye shule za sekondari, lakini madarasa 4 kwenye shule shikizi au maarufu vituo shikizi ambavyo vinakwenda kusaidia kwenye kuanzisha pia shule mpya za msingi katika kuhakikisha kwamba tunaongeza ile idadi kubwa ya wanafunzi kuingia kwenye elimu. Lakini pia kwenye sekta ya afya, katika bajeti yetu tumeangalia kwenye kuboresha vituo vya afya, pia kuboresha zahanati zetu, lakini pia kuhakikisha tunaangalia pia watoa huduma. Watoa huduma kwa maana kama ni kwenye vituo vya afya, wale matabibu, lakini manesi wote tumeangalia kuona namna gani kwenye maeneo ambayo hayafikiki kirahisi, yana mazingira magumu, kuona namna gani tunaweza kusaidia katika ujenzi wa nyumba za watumishi. Kadhalika pia kwenye swala la Shule za msingi, kuna shule za msingi ambazo zinaonekana ziko kwenye mazingira ambayo yanahitaji kuboresha makazi ya walimu. Kwa hiyo tumekwenda kuangalia kwa upana ili kusudi tuweze kuhakikisha kwamba huduma za kijamii zinakwenda vizuri. Katika eneo la feri ni kweli kumekuwa na changamoto, lakini katika miundombinu au mipango miji ambayo ipo kwenye eneo lile hatuna eneo la stendi. Maeneo ambayo tumekuwa tukiyatumia ni maeneo ya muda na si maeneo ambayo wanamilikiwa na manispaa. Kwa hiyo mengine yanamilikiwa na taasisi mbalimbali, kiasi ambacho tunahitaji sisi na taasisi zile tumekuwa tukizungumza ili kusudi kuona namna gani tunaweza kutumia maeneo yale, kwa sababu wote tuna wajibu wa kusaidia wananchi wetu. Lakini sisi mwelekeo wetu wa stendi ni stendi ambayo iko Geza. Hiyo ndio stendi kubwa ya wilaya ambapo tumetenga ekari 9.5, na kama mmepita siku za karibuni mtaona katika eneo hilo ni moja kati ya sehemu ambayo tumetenga pia maeneo kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo, na tuliwagawia pale na wameanza kujenga vibanda vizuri sana kwa ajili ya kufanya shughuli zao. Na pia sisi tumeweza kuendeleza eneo lile la stendi. Kama mmepita siku za karibuni, tumeshaweka hata sehemu ya kuhakikisha kwamba magari yanaweza kuingia na kutoka, lakini sasa hivi tayari tuna mpango wa kuweka sehemu ambazo abiria pia watakuwa wanapata sehemu ya kupumzika wakati wanasubiri magari. Kwa hiyo ndio njia ambayo inakwenda kutatua tatizo hilo. Lakini pia tumeweka hapo kwa sababu ukiangalia katika jiografia yetu hii ya wilaya ya Kigamboni, manake eneo ambalo linapanuka kwa zaidi, kuna wakazi wanakuwa wengi zaidi, ni kuelekea maeneo ya Kisarawe tu, maeneo ya Kimbiji, maeneo ya Somangila. Haya ndio maeneo ambayo yanakwenda kupanuka zaidi, na huku ndio ambako uwekezaji mkubwa unakwenda kufanyika. Kwa hiyo kwa kadri tunavyokwenda, mwelekeo mkubwa ni eneo hili ndio itakuwa sehemu kubwa kwa maana ya stendi.